Kuamua kwamba katika ile pilot study ikafanyikia katika mkoa wa Singida. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nawashukuru sana. Asanteni sana. Maana sikia hii imeanza kwa mikoa michache tu. Kwa hiyo wana Singida, hii ni bahati kubwa sana kwamba ikitoka hapa sasa ndio inaenda mikoa mingine. Hili ni jambo kubwa na ni jambo la kipekee mno. Kwa mratibu, nakushukuru sana kwa kuweza kuja hapa. Lakini mimi nishukuru kama mkuu wa wilaya ya Singida kwamba mnafanyia kwenye halmashauri zetu zote mbili zinafanyika. Asanteni sana ndugu zangu. Tunawashukuru sana sana sana. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatambua jambo hili linaendelea na anawapongeza wote ambao mmehudhuria, viongozi wa dini na viongozi mbalimbali wa taasisi, na najua kamati yake ya usalama iko hapa. Kwa hiyo anawashukuru na amesema kwamba ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa sisi kama sisi tulifanyie kazi vizuri na liende vizuri katika mkoa wake wa Singida, kwa sababu lina mambo mengi mazuri ya kiuchumi ambayo ni lengo la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwanza kuchumia vizuri ule uchumi wa kidijitali ambao unakuja kwa kasi kubwa mno. Kwamba itafikia wakati watu wanaweza kufanya kazi akiwa amekaa nyumbani anafanya kazi au yuko kwenye eneo lake la biashara akiwasiliana na wateja wake wakiwa maeneo hayo hayo ya mbali huko, na fedha ikalipwa huko huko na ikafika katika eneo lake. Kwa hiyo hii ni jambo kubwa la kiuchumi ambalo litaendelea katika mkoa wa Singida na wilaya hii ya Singida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema tulichukulie kwa umuhimu wake na kwa umuhimu wa pekee sana. Lakini vile vile mnafahamu kwamba sisi kama viongozi wa serikali tunatakiwa kuweza kutoa huduma kwa wananchi. Mheshimiwa Rais amezungumza sana kwamba kutatua changamoto na kero za wananchi. Sasa ukiangalia haraka haraka, sasa dunia inaenda kwa kasi na mambo haya yamekuja. Mheshimiwa Rais katoa hii minara. Haya, tuna taasisi mbalimbali, sijui TTCL, sijui nani, wote wanashughulika humo ndani kuweza kuwa na mawasiliano haya ya kimtandao. Maana ni kwamba tutaweza kuwahudumia wananchi kwa haraka. Kwa sababu wananchi unatakiwa kufahamu unatokea sehemu gani, ili tuwatengenezee mazingira ya wao kuwa wanafahamu anwani zao za makazi. Sasa na nyinyi mkienda mtawaambia ile mbili maana yake nini? Nyumba namba 2. Alafu unaambiwa nini kodi inaitwa ile? Postcode. Postcode ni nini? Ili waweze kuelewa. Sasa sisi tuanze kuzitumia hizi watumishi wa serikali anwani za makazi katika utoaji wa huduma. Itarahisisha pia kwa ajili ya kumbukumbu na rejea mbalimbali. Lakini vile vile tumekubaliana kwenye mapato tuifanye kazi hiyo. Wito mwingine kwa wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo, tutumie hii wanasema application ya NAPA au wanasema software ya NAPA. Yaani kama jinsi ambavyo ukiona alama fulani unaijua. Leo tukiona tu mtu amevaa shati limemkaba hapa shingoni pakawa peupe hapa hivi, tunajua huyo ni mchungaji. Bila hata kuuliza. Hiyo ni alama. Tumeona shehe alivyovaa vizuri, alivyovaa hapo. Ukimwangalia tu huyu ni shehe. Leo ukiona ile alama ya tiki unasema tu hiyo ni nini? Nike. Hautaambiwa kwamba hii ni Instagram. Si unaona tu hawajaandika wala. Unaona. Ina maana gani sasa? Hii ina maana kwamba sisi wafanyabiashara tutumie teknolojia hii ya nyumbani katika biashara zetu za kila siku, ili uweze kutangaza biashara yako iko wapi, uweze kuongeza wigo wa wateja wako popote pale walipo, uweze kuwafikia kwa urahisi. Itakwambia huduma iko wapi, bidhaa iko wapi, na utaweza kufikisha huduma na bidhaa pale mteja wako alipo. Sasa hii ni changamoto pia sasa kwa ndugu zangu wataalamu, mratibu, kuhakikisha sasa hii NAPA inajulikana sana, kwa sababu ndani ya NAPA mbali na huduma ya serikali unaipata, kuna huduma zingine zimo ndani, ikiwemo sasa kupata barua hiyo ya utambulisho kwenda kwa mtendaji. Ndani kuna vitu vingi sana, wasije kaingia kwa kachanganyikiwa, mbona hajajua nikiingia.
Network unakuta sio nzuri, lakini serikali inafanya jitihada. Mtakumbuka wenyewe mwaka jana kama mwezi wa 4 hivi, Mheshimiwa Rais alishiriki hafla ya kusaini minara karibuni 758. Minara 758 ni inaonekana mingi, lakini ni ya kawaida, michache inawezekana, lakini inaenda kukava maeneo yote mengi ambayo yalionekana hayana mtandao wa simu. Kwa hiyo tunategemea kwamba ifikapo mwakani mwezi wa pili hivi maeneo yote kutakuwa vingine itakuwa inakamilika, lakini mingine yote tunategemea pengine yote itakuwa imesha kamilika. Kwa hiyo hilo tatizo la mawasiliano ya simu litapungua kwa kiasi kikubwa sana katika, kwa sababu hata tulivyokuwa tuna survey, na mimi mwenyewe ni mtu wa mawasiliano, tulivyokuwa na survey Tulikuwa na survey hasasa maeneo ambayo kuna wakazi, ili mle angalau ndo yaanze nayo, alafu huku tukiwa tunaangalia na pembezoni, lakini maeneo yote ya wakazi ambayo kabisa kulikuwa kuna changamoto yalichukuliwa. Kwa hiyo nategemea kwamba siku miezi si mingi ile tatizo la mawasiliano ya simu litaenda kupungua au kama sio kuisha kabisa. Kwa hiyo ndio nataka kurespondi katika eneo hilo.